Tuondoke. Tuko kwenye mtoko wa Ramadhan bana. Mimi napenda kuita mtoko wa Ramadhan. Ni Samia Cup na What You Talking About, Stop Engine pamoja na Maalim.
Yeah. Kama kawaida.
Yeah.
Ricardo Momo.
Yalla.
Tajiri hana basi.
Kama
Fresh mambo
Maalim kama
uko poa.
namshukuru Mungu.
hajajiintroduce Maalim, yalla. Mmeza moto, wewe mshakanyaga. Au sio bwana, tunakula futari au tunameza moto?
Nitakula futari.
Ah, inshallah.
Wewe unamuongelea usoni hivyo.
Yeah.
Shehe, niambie mguu wako unaendeleaje kwanza?
Mguu wangu unaendelea vizuri alhamdulillah.
Kumbe mguu, kumbe una damage.
Sasa hivi nafanya treatment ya kuchua.
Unaendelea vizuri.
Hii namba 8.
Kwa utakaa sawa, nafikiri mpaka Jumapili mtaniona hapa.
Oh yeah. Unacheza timu gani kama ukiingia?
Mimi Bad Nation team yangu.
Bad Nation. Oh my God.
Wewe mbona unachagua winning team?
Kwani
Njoo kwanza losing team akina Absa.
wewe kwa nini unamuongelea hivyo, unamsogelea usoni?
Sababu mimi namuona Maalim na mmudu. Maalim, tuombe mechi wala futari na wameza moto.
Wala mambo hayo.
Unayaweza? Unayaweza Maalim?
Niambie, nimekuona kwenye show zote, I mean mechi zote humu ndani. Timu ipi inakufurahisha sana tofauti na hiyo unayochezea?
Sasa timu yangu ndo inanifurahisha.
Utayochezea? Bad Nation.
Ndo inanifurahisha sababu mchezaji bora mpaka sasa hivi.
Mchezaji bora?
Mpaka sasa hivi mchezaji bora du.
Alikamwe.
Tulia, Alikamwe sio mchezaji.
Wengi wamecheza sana vizuri. Kwa mpaka sasa hivi ni ngumu kumchagua mchezaji bora, ila nitampa mchezaji bora yule ambaye alifunga magoli matatu hat-trick, ambaye anaitwa Saidi. Alichezea Mbao ya Mwanza, baada hapo akaenda Uarabuni, afu akaenda Serbia. Kwa nao amefikia amerudi hapa. Na juzi alicheza hapo na timu yake, nafikiri wanacheza saa 5 hao. Ndio anaongoza na magoli matatu mpaka sasa hivi kapiga hat-trick. Ndio mchezaji pekee ambaye alipiga hat-trick katika uwanja huu.
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi nitampa kwa raundi ya kwanza ile, nitampa yeye mchezaji bora wa raundi ya kwanza.
Momo, wewe nakutambua vizuri sana kwenye mpira, uko vizuri kweli kweli, pengine kuliko hata kwenye muziki. Kwa nini hata hujachukua ukocha pale kama mguu na damage? Kwa nini hujachukua hata ukocha pale?
Sasa wanasema anzila nasi mananzila, waeke watu kwa nafasi zao. Kujua kitu haimaanishi ndio utaweza kukifundisha. Shamba mzuri, mimi wanaheshimu sana mipaka. Kwa hiyo nimebaki tu kuwa sababu mwenyewe mpaka sasa hivi bado nina hamu ya kupenda kucheza mpira. Kwa hiyo sijatamani kuufundisha mpira. Ndio maana sitamani kuusomea wala sitamani kuufundisha kwa sababu nataka niucheze tu.
Nataka kuucheza wewe.
Ila japokuwa sometimes wanapenda sana kuelekeza wenzangu ambao wanaocheza, sababu ni kitu ambacho nikikaa huwa nakiona vizuri zaidi kuliko nikiwa ndani.
Afu kwa nini unakuja mwenyewe? Mimi nauona huu kama ndo mtoko wa Ramadhan. Kwani Mrs. Momo yuko wapi?
Sasa unajua mke ni tunu, kitu special. So kila mtu akitazame. Shamba mzuri.
I like that.
Kwa hiyo hii sehemu ina watu wengi. Si unajua mke na mume kuna sehemu zenu unatakiwa muende special.
Mkiwa wawili.
Sasa hapa pazuri kweli kuna hamasa, lakini vurumai zimekuwa nyingi sana. Sio sehemu, si sehemu salama mke wako kamleta hapa, unakuwa kama yani kama una mpromote. Haipendezi.
Na wewe hutaki kumuonyesha sana kwenye mitandao labda?
Sitaki mimi.
Nini kinakutisha sana?
Kwa sababu ni kitu special kwenye maisha yangu.
Unaona ni kitu precious sana.
Ni kitu special kwenye maisha yangu. Gift.
Oh yeah.
Wenyewe nasema mara nyingi neema haitakiwi itangaze. Shamba mzuri, neema inatakiwa uifiche. Sasa mke ni neema. Kwa hiyo mke ukitaka kila mtu amfahamu, utamfanyia promotion, Sheikh.
Oh yeah.
Utampa mtihani huyo mke wako. Mtihani ambao majaribu ambayo wanasema thumma amalu ama thumma kafaru.
Majaribu sasa.
Idha faulu ama sio kitu kizuri.
Afeli.
Kwa hiyo mtolee majaribu. Moja wapo sehemu kama hizi. Watu wengi wanakuja hapa mama. Kuna handsome boy hapa, kuna mbavu nene hapa, kuna wenye pesa zao hapa, kuna wenye vitambi.
I like.
Sio nzuri. Kwa hiyo na mwanadamu lazima ujifunze, ndio ujifunze pale ambapo ulipokosea ili usawazishe unapopata kitu kingine.
Unahisi ulikosea mara ya kwanza?
Yani unapokosea manake sio kama nilikosea kuchagua, kukosea.
No, labda nasema labda ulikosea labda kumweka mke wako mitandaoni mara ya kwanza.
Yani kukosea maisha ambayo labda uliishi ukufahamu. Yani unajua mwanzo sikufahamu kama mke ni neema. Shamba nzuri, nao nimejua.
Sio ya kuionyesha onyesha.
Ndio maana sasa hivi nahifadhi neema yangu.
Okay. I like that.
Nimesema hata sasa hivi nikiamua kumsupport na msupport tu katika masuala ya kazi zake tu.
Hutaki kumuonyesha onyesha kwa jamii.
Sio tena kwa sababu sitaki hasadi mimi sasa hizi. Leo hii unataka ueleze mambo mazuri unayopata. Wengine hawapati vitu vizuri kama hivyo. Ndio husda, na husda ni unaambiwa wanapokaa watu wawili wenye husda, mfano akae mmoja hapo mwingine hapa, akatize mtu katikati anaweza akafa.
Kwa husda zao.
Husda ni kali sana. Na ndoa nyingi sasa hivi zinaingia dosari kwa sababu ya husda. Sababu Sababu watu wanaonesha neema zao, mazuri yao, ndio haya mitani inakuwa mingi. Ndio unaona sasa hivi unakuta mtu mwezi chali, miaka miwili chali, mara maugomvi yaishi. Sababu ya nini? Husda. Yes.
Na la mwisho labda ni kuacha ukaangalie mechi na kuona wewe hapa, namuona Id Santos, nimemwona Divoice jana, naona watu wa Wasafi baadhi. Kaka Mondi pia najua anapenda sana mpira. Pengine labda mngembeba na yeye ndugu yenu mje naye kwa sababu ni mtoko wa Ramadhani kama nilivyokuambia.
Sasa unajua passion ndio kitu ambacho sidhani kama anacho Diamond. Si stari yake vitu kama hivi. Sisi walevi wa football. Mimi toka mdogo maisha yangu ni mpira. Nikiona sehemu yote ambayo yenye mpira mimi wanachanganyikiwa. Na ndio maana unanikuta niko hapa. Lakini mbona hii hapa hii pia hii ni sehemu yetu ya mazoezi hapa.
Ah, nyinyi mnakujaga kucheza
Sina fanya mazoezi hapa. Sasa hivi ratiba yetu kidogo imesogea mbele mpaka saa 6 usiku. Ndio maana huwa tunakuja hapa muda huu.
kwa sababu ya mashindano haya.
Mashindano. Kwa hiyo watu wasishangae, sisi
So huu ni uwanja wa nyumbani kwako.
ni wamoja. Na mfano unajua watu wengi watashangaa, mbona hii sehemu si Alikiba hii? Sisi Alikiba ni mwanetu. Ni mwanetu, mshikaji wetu.
Mmecheza cheza naye mpira huko.
Sisi tumezaliwa wote Kariakoo. Sisi wote tumetoka Kariakoo. Sasa sometime wenyewe wa Kariakoo kama unavyoona Zanzibar vile. Kuna wakati nakuta ile Mkariakoo akikutana na mtu mwingine unaona, huyu Mkariakoo bwana huyu. Inabidi umpambanie, vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna ugomvi juu wa kibiashara, alafu kuna beef ambazo hazina msingi. Ugomvi wa kibiashara kuna sehemu mtu akutana, unaona hii biashara sasa hapa pesa. Lakini kuna sehemu kama hii sasa unaona, watu tena wanakuja hapa tu, wewe Dar es Salaam nzima iko hapa. Kwa nini uwe kiburi, uwe jeuri? Kwa maana gani? Hii inakuwa roho mbaya sasa.
Na wengine wanatafsiri labda Diamond anatamani kuja. Nilimwona hadi Onesmo hapa, bouncer wa Diamond.
Diamond sio kabisa mambo yake football.
So kumbe sio kwa sababu ya Kiba ndo haji.
Sio chizi mpira.
Ah, okay.
Sio kabisa chizi mpira. Kama angekuwa chizi mpira naye angekuja. Ila sio chizi mpira. Toka akiwa mdogo.
Okay. Naona Konde Gang anacheza huko. Mara ya kwanza alimkunguta mtu 4. Leo anacheza tena. Una lipi la kuzungumzia timu yake?
Timu yake unajua siku zote kwenye mashindano kama haya ya tournament, muhimu mechi ya kwanza kwanza ndio inakupa mwelekeo mzuri. Ya pili, sababu utakuwa ukipata pointi 3, wewe unasaka pointi hizo 3 tu. Kwa hiyo mwanzo wake ni mzuri na ana timu nzuri, ametoa burudani. Nafikiri hata leo pia anaweza kupata matokeo mazuri kwa timu aliyokuwa nayo.
Kwa sababu mpira alioucheza mara ya kwanza ulikuwa unaridhisha.
Tumeona kwamba alistahili kupata pointi 3.
Oh yeah.
Na leo pia mechi ambayo si nyepesi, japokuwa Washoro Mwamba ni wagumu kidogo, naye pia na timu nzuri. Kwa naweza nafikiri sababu Harmonize je ni mshindani, anapenda sana ushindani na huwakubali kufanya mambo kwa udogo. Anapenda kushinda kila sehemu.
Nimeona anavyoingia wanamwambia, "Hey, ndugu yangu unaingia kama UEFA."
Anapenda kushinda jua bwana, yani ni mshindani, anapenda kushinda. Kwa hiyo sitegemei kwamba ameingia katika mashindano kuja kusindikiza. Nataka ni, yani nategemea kuona kwamba anataka afike mbali. Na ndio maana kama uliangalia siku ya kwanza wakati amepost Alikiba, timu zile, alimwambia kitu gani? Kwamba nakuja kuchukua ubingwa, ndio maana yake, sababu ni mtu ambaye mshindani.
Hivi Whozu umekaa naye pale, mlikuwa mnafanya mazoezi alivyokuwa WCB?
Yeye alisema mwenyewe zamani alikuwa anacheza mpira, zamani kwa kucheza.
Wakati akiwa WCB hakuwa anaonyesha kipaji hicho.
Sikumuona ila alikuwa anapiga dandani. Sasa jua mpira nao ulivyo sometime. Ukikaa sana, yaani sana ukikaa bila kucheza, ukipewa football zile balungi kidogo unakuwa unazikosa zile timings unakuwa unazikosa. Lakini idea nayo, si unaona hata hapo unaona anapiga pasi na ana receive mpira vizuri, ila tu kuna timing kidogo ya kimwili inakuwa inakosa sababu vyuma na mpira viendani. Kwa mwili, yani mwili umemzidi kidogo.
Yeye hajafanya mazoezi muda mrefu.
Kwa hiyo akiona kabisa huyu ni mchezaji mpira mzuri, ila mwili sasa umemzidi sababu vyuma vingi, kwa na uzito fulani, na mpira ukiwa mzito kidogo tu kuna timing kidogo unaikosea kidogo kwenye mpira.
Na heshimu sana wazo lako la kusema, I mean, ulichokisema kwamba unatamani kwenda kuchezea Bad Nation, yani kama ukipona vizuri. Kama Harmonize akikutaka Konde Gang, hauwezi kwenda kumsupport kama kaka?
Sasa mtu mpaka akutake sasa, si ndio eh?
Ikitokea sasa ndo anakutaka Momo, tuje tufanye kitu.
Hii si football. Unajua uzuri, mfano kama imetokea labda mfano mabishano ya Harmonize na Diamond, ni kwenye part ya biashara music, sio kwenye mpira. Sio mzuri eh? Kwenye mpira maki kuna uwanja mpana, ndio maana unakuta leo hii hapa tuko hapa. Unafikiri mfano labda ingekuwa labda hii mfano labda tamasha labda muziki. Sababu hiyo ni sehemu ya naniliu sasa hiyo.
Ingekuwepo.
Biashara ambayo kwenye ushindani Sasa hii football unakwenda.
Biashara. Nakuelewa. Ah, kwa haina shida.
Haina shida.
Ah, mashallah. Una hekma sana Sheikh. Una hekma sana. Asante sana.
Haya.
Haya, huyu hapa.